Mko hapa kwa sababu leo hapa Mwanza pana amani na utulivu, ndio maana mko hapa. Tunaokubaliana tupunge mikono juu namna hii. CCM oye! Sasa watu wa Mwanza, naomba mnisikilize. Duniani kote amani ni jambo la msingi kuliko kitu chochote. Amani inapotoweka, madhara yake ni makubwa kuliko jambo lolote. Niwaombe watu wa Mwanza, mlinde nini? Amani. Kuna watu wapo wanahubiri uvunjifu wa amani na madhara yake yameleta madhara makubwa, akiwemo kijana mmoja hapa, mmemsikia amesema alichomewa pikipiki, saluni na kadhalika. Hayo ni madhara ya nini? Ya kuvunja nini? Amani. Sasa wanaoshawishi watu wavunje amani mara zote huwa hawatoki hapa Mwanza na familia zao zinakuwa salama. Wanaoumia ni watu wa kawaida. Ndio maana tunaambizana siku zote, akili ya kuambiwa uchanganye na ya kwako, msifuate mikumbo isiyo na sababu. Hilo jambo lazima mlisimamie. Hilo jambo lazima mfanye nini? Mlisimamie. Jambo la pili, katibu wa mkoa anamuomba hapa, katibu Mtua. Jambo la pili, mnapoambiwa mfanye fujo hapa Mwanza nyumbani kwenu, tambueni ardhi hii ni mali yenu. Mkiharibu miundombinu hapa, mnaharibu mali zenu. Uongo kweli? Lakini mnapochoma vituo vya polisi, mnapochoma ofisi za serikali, mnapochoma hospitali, maana yake mnachoma majengo yanayowapa huduma nyinyi wenyewe. Leo ukichoma hospitali unathibitisha mama yako, dada yako na mke wako waende kujifungua sehemu ambayo sio salama. Madhara ni ya kwenu. Leo ukichoma kituo cha polisi, huduma hutaipata. CCM oye! Kwa hiyo ninawaomba watu wa Mwanza, lindeni amani ya eneo lenu, msije mkatenda dhambi ya kuharibu hapa. Narudia kusema, wanaohamasisha vurugu siku zote huwa wanakuwa salama. Huwezi kuona mtoto wake ameumia, amepigwa, mke wake kaumia, amepigwa, au ye mwenyewe kaumia, au amefanya nini, amepigwa. Madhara ni ya watu wa kawaida. Kila mmoja akemee pindi zinapotokea vurugu au changamoto katika maeneo. Tusikubali kuharibu ardhi yetu wenyewe. Tusikubali kuharibu ardhi yetu wenyewe. CCM oye! Lakini niwaambie jambo lingine, asitokee mtu akawagawa kwa itikadi ya vyama hapa. Msije mkajigawa kwa ukabila wala udini. Tuunganishwe na Utanzania wetu, tuunganishwe na taifa moja, tufanye kazi kwa manufaa na maslahi ya taifa letu. Tukifanya hivyo tutakuwa na maisha bora sana. Na jambo lingine, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza chama kisimamie serikali kikamilifu, miradi ya maendeleo itekelezwe kikamilifu. Wananchi wa Mwanza, mnachohitaji ninyi ni maendeleo, uongo kweli? Mnachohitaji ni huduma bora za afya, uongo kweli? Mnahitaji miundombinu ya barabara mizuri, mnahitaji nishati, maji safi na mambo mengine mengi ambayo yanagusa maisha yenu. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais amesema tuifanye. Sasa hatuwezi kufanya haya yote kama taifa halina amani na utulivu. Ametokea mtu analeta mambo ya ajabu. Nenda msikitini, piga takbir, piga dua ili mapepo yafanye nini? Yamtoke. Amani ya Mwanza iwe ni kipaumbele chenu. Hapa ndiyo nyumbani kwenu, msiharibu ardhi yenu.
Hakuna mgeni ataipenda Mwanza kuliko mtu wa Mwanza. Na watu timamu hawapigi nyumbani kwao. Uongo kweli? Hilo mlizingatie. Lakini hapa naona kuna wazee wengi sana. Wapo kina babu, kina bibi wako hapa. Babu na bibi, kama watatokea watu watasema mfanye mambo yasiyofaa, na nyinyi mna wimbo wenu, niwape au nisiwape? Niwaambie, wanakwambia ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha. Hapo bibi na babu, kuna mtu atawabugudhi? Watasema hawa waache waendelee na maisha yao. CCM oye! Kwa hiyo lazima tulinde ardhi yetu, lazima tulinde amani yetu. Na hapa naona kuna vijana wengi. Vijana oye! Hebu vijana wa kiume wote na wa kike punga mikono namna hii. CCM oye! Na watu wengi wanapenda kutumia kundi la vijana kufanya mambo yasiyofaa. Vijana ni nguvu kazi ya nchi. Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Vijana, msikubali kuandamana kwa mambo msiyoyajua. Vijana wa Mwanza, narudia, vijana wa Mwanza.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.